Kwanza shukuru Mungu tumeweza kupata point, one point. I think mwanzo hatukuanza vizuri kidogo, kwa maana tuli lose concentration na wenzetu wakaweza kupata goal. Some ni goal easy sana ambao tulipata. So kipindi cha pili ilikuwa well, now tuliona sasa tu focus kwa maana ya push kuweza kupata matokeo. I can see now it's not bad kwa kuweza kupata point moja, lakini malengo ilikuwa ni kupata point tatu. So pongeze opponent, lakini second half haikuwa nzuri kwetu, ilikuwa nzuri, lakini you can see now opponent amecheza nyuma muda wote, wako nyuma, sio kitu rahisi kuweza kuwafungua, sio kitu rahisi kuweza kupata hizo spaces ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo walikuwa na play, lakini some chances ambazo tumezipata, kama tungekuwa na utulivu mzuri tungeweza pamoja na kuequalize tungeweza kupata matokeo. So bad, lakini sometimes inaweza kutokea game tumeweza kupata pointi moja. Tunashukuru Mungu kwa hichi, tuwapongeze pia opponent, walikuwa well kwenye kuzuia sana. Sema first kwamba tume lose concentration, kwa maana ya concentration ilikuwa down, organization ilikuwa down, then communication, hapakuwa na mawasiliano mazuri. Aidha kipa angesema kwa nguvu kwamba ule mpira anaucheza, lakini angeucheza kwa sababu ilikuwa under pressure, angeweza kuokoa. Tumeona hizo ni individual, tunabidi tu correct some mistake kama hizo zinaweza zikacost team, kwa maana tunaweza katokea goli hiyo hiyo moja tukawa tumepoteza mchezo. So haliwezi kupatikana goli kama hatujakosea au sisi wenyewe wenzetu wamekosea, tumeweza kupata goli. So ni mistake ambazo game na game zinakuwa tofauti. Leo inaweza kaja mistake hii ambayo ulikuwa ushakuwa umeicorrect, then game nyingine inakuja kitu kingine. So inabidi kukaa chini na vijana tena kuangalia some mistakes ambazo zinaweza kuwa individual, zinaweza zikatucost some time au collective, jinsi gani ambavyo tunaweza tukaparticipate all the time, wakati filimbi inaanza mpaka mwisho, concentration iwe high, organization, communication, tunaweza tukafanya vizuri. Mimi sisemi hapana. Nasema hapana kwa hicho. Kwa nini? Nimesema hapa first, ukicheza na timu ambayo iko nyuma, inakaa nyuma, sio rahisi kupata hizo chances, kwa maana wana block kila sehemu, wana block. You need almost umeweza kupata three chances, unaweza uka lose kidogo kukosa na nyingine unaweza ukapata, lakini ukikutana na timu ambayo inakaa nyuma all the time, iko nyuma, sio rahisi kuwafungua. Kwa hiyo sometimes inatokea kwenye game wanaweza kukutana na timu ya namna hiyo, jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya. So ni somo ambalo tumelipata kujua kwamba okay fine, now tukikutana na timu ambayo iko nyuma, jinsi gani ambavyo tuweze kufanya, lakini it's not easy kuona just 10 players, 11 players wako behind the ball, sio rahisi kuweza ku create, lakini tume create na tumeweza kupata. Pamoja na hiyo tumepata, tungeweza kupata kiasi hata two goals, lakini sometime kwenye game inatokea hiyo situation.
Hapa picha gani hasa?
Yes, kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu tumemaliza mechi salama, hakuna injury, lakini pia hatujapata red card. Kuhusu namna ambavyo tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya kupata ushindi kwa sababu leo ni kumbukizi ya hayati Sokoine, waziri mkuu wa zamani, lakini sisi tunatumia dimba la Sokoine kama uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo ili kuweka heshima ya kumbukizi, lakini kuheshimu na kuenzi uwanja huu tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya kushinda. Tumefungwa goli la mapema dakika ya 10 kipindi cha kwanza, lakini tumeona namna vijana ambavyo wamejituma, spirit ambayo wameonyesha, mpira wa jelajela ambao wameonyesha umeweza kutupa matokeo. Point moja sio haba. Tunajiandaa kwa ajili ya mchezo mwingine siku ya tarehe 17 dhidi ya Geita. Tunawashukuru wachezaji wetu, lakini na mashabiki ambao wamekuja, mashabiki wa Mbeya wamekuja kutusupport, wapenzi wa soka ya timu ya Tanzania Prisons wamekuja kutusupport. Tumeona matokeo. Hiki kidogo tulichopata kwa maana ya pointi moja tunakichukua na tutaenda kufanyia kazi tena. Umeona tumekosa nafasi nyingi sana, tumekosa nafasi nyingi sana. Ilikuwa mechi ngumu, lakini tunashukuru hata kwa hii pointi moja ambayo tumeipata.
Asante sana.
Kwanza, alhamdulillah, it's not easy to come to this ground and make a good point or take a good point. So first of all, I'm very happy with the effort of my players. It was a very difficult game of football. We knew from yesterday's training session after we trained here that we won't be able to play on this pitch after the rain and the conditions of the pitch. So all I asked my players to do today was fight and give me 100% effort, and we take a good point from here, alhamdulillah. So we didn't change the game approach. I think it was more of the momentum of the game. We knew they were going to come out attacking more in the second half. We dropped too deep. I didn't like it also, but we tried to make some substitutions to kind of push us back up the pitch to put some fast players to help us get up the pitch again. But these kind of games, of course, Tanzania Prisons is a good team, so they were not going to sit back and they were going to come for the goal. So unfortunately, this is how it happened. Now we have to just Move on, take the points, learn from the mistakes, and prepare ourselves for Mtibwa. Thank you. Thank you.
Nadhani ni football. Matokeo ya mpira wa mguu ndio yanakuwa hivi. Nyie mnakuja na mpango huu, lakini opponent naye anakuja na mpango wake mzuri kwa ajili ya kuweza kushinda mechi. Kikubwa tumecheza away, tumecheza katika uwanja wa Sokoine, uwanja ambao ni uwanja mgumu kila mtu anafahamu, lakini pia sio tu uwanja mgumu, ni uwanja ambao tunakutana na Tanzania Prisons ambao kwa kipindi hichi ni timu ambayo tunaiona imegain momentum. Kwa hiyo alama moja kwetu ugenini ni sio mbaya. Tumejiandaa kwa ajili ya mchezo ujao na mchezo unaokuja ni dhidi ya Mtibwa Sugar Morogoro. Kwa hiyo timu leo itapumzika hapa Mbeya. Kesho tutaanza safari kuelekea Morogoro kwa ajili ya kumalizana na Mtibwa Sugar kabla ya kwenda Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo kifupi, mechi ilikuwa nzuri, nimependa namna ambavyo Tanzania Prisons wamecheza kipindi cha pili. Tuliweza kukitawala kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wakaja kutawala na wakaweza kupata matokeo. All in all, mchezo umeisha, tunajiandaa kwa ajili ya mchezo ujao inshallah.
Mchezo umemalizika.
Bado ligi na bado michezo minane imesalia kwenye kuelekea kutamatika kwa NBC msimu huu. Kwa tunaamini Prison ana michezo ambayo imesalia nayo na sisi tuna michezo ambayo tumesalia nayo. Yule ambaye atachanga vizuri karata zake kwenye michezo ambayo ijayo ndio atasogea kwenye nafasi ambayo yeye anaitaka. Sisi malengo yetu ni yale yale, kumaliza katika nafasi ya 4. Kwa hiyo tunapambana kushinda kwenye michezo ijayo, hasa hivi viwanja vya ugenini. Unajua ni vigumu sana kucheza katika viwanja vya ugenini, lakini sisi tunaamini kama tumeweza kupata matokeo ya alama moja katika uwanja wa Sokoine, tukienda kwenye viwanja vingine kuna kizuri ambacho tunaweza kukipata inshallah.